Habari kwa.
Safi kabisa, mambo vipi mzee?
Kwema.
Ah, kwema kabisa.
Mpinzani wenu mshamjua Al Masry, na miaka 5 alishakuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa na mlicheza naye akafanikiwa kuwatoa kwa aggregate ya goli 2-2. Kipindi hichi amekuja tena kwenye ubaya ubwela.
Tena amekuja kipindi kibaya sana. Amekuja kipindi ambacho tunahitaji nusu fainali kwa udi na uvumba. Amekuja kipindi ambacho tunajenga timu, lakini timu tunayoijenga ina uimara kuliko ya miaka hiyo ambayo tumekutana naye.
Kwa ukaja wakati mgumu.
Amekuja kwenye kipindi kibovu sana ambacho atakuja kujutia, hajawahi kukutana na kitu ambacho kitamkuta kwa safari hii.
Pengine mmekuwa hamna rekodi nzuri mkutana na timu za kaskazini. Safari hii ile kauli ya upande wa pili wanaosema mwaka robo mnaenda kuivunja kwa Al Masry.
Kwanza si sawa. Mwaka huu tumecheza na timu za kaskazini kama sikosei, kama timu tatu hivi mpaka kufikia hapa. Tumecheza na Tripoli na tukawafumua, lakini tukaja tukacheza kwenye hatua ya makundi na tuko na Constantino, lakini pia tuko na Sfaxien. Wote hawa mmoja kafa nje ndani, mmoja kapigika kwa Mkapa. Kwa hiyo kaskazini kwa mwaka huu ndio maana nimesema huyu bwana amekuja kipindi kibaya kwa sababu tuna records nao kwa msimu huu. Tutamuondoa, hakuna namna.
Pengine na upande wa pili mara baada ya draw akasema wenyewe ni Waarabu, watawapokea Waarabu, watawapitisha kwenye nyayo zote kuhakikisha kuwa wanapata matokeo.
Hakuna kitu cha ajabu kwa sababu wameshawapokea Waarabu kadha wa kadha. Wamepokea kila aina ya mwanamme. Hawa
Wamepokea kila
wenzetu wameshawahi kupokea kila aina ya mwanamume. Wamewapokea wanaume wote, lakini walipokuja hapa sisi wale wanaume waliowapokea tukawageuza kuwa wasichana. Walimpokea Al Ahly, wakampokea nani Berkane, wakawapokea Mkana, wakawapokea yani kaza wa kaza, lakini walipokuja tu kwa Mkapa wakawa wasichana tu pamoja na kupokelewa. Hao wakiwa wanaenda kuwapokea wanajua kwamba ni wanaume kamili, lakini sisi wakishaingia kwenye laini zetu wanakuwa wasichana tu. Kwa hiyo wakawapokee tu hata hawa Al Masry, hakuna kitu cha ajabu.
ndio tofauti mkubwa kati ya nyie na wao.
Utofauti ni mkubwa sana kati ya sisi na wao. Sisi hata tukihitaji goli mbili tunapata na tunafuzu kwenda hatua ya robo finali. Hao wamehitaji goli moja na wameshindwa. Kwa hiyo udogo wao unadhihirisha kwa kupokea wageni, na sasa hivi wanajiandaa kwamba tayari kuna wanaume wanakuja kufanya shughuli, lazima wanamama waandae, wafanye maandalizi. Sawa eh? Watabaki nyumbani, watasafisha uwanja, wataosha vyombo, watapika misosi. Umeelewa? Si ndio nafasi zao za maandalizi? Kwa hiyo acha waandalie. Sisi tukija pale tutawapokea wageni kwa Mkapa, tutawatafuna, lakini kawaida yao huwa hawawasindikizi. Basi kama watawapokea alafu wawasindikize uwanja ndege, sio uwanjani kwa Mkapa.
Mpaka uwanjani.
Hawana hiyo ruksa, sababu wao watakuwa waangaliaji tu kwa Mkapa. Hawana hiyo ruksa, hawatoweza kumpokea mgeni yoyote kumuonyesha chumba, labda hiki ndio chumba chenu cha kupumzikia, cha kubadilishia nguo, mtakaa mtafanya mazoezi upande huu. Hawana hiyo, washaipoteza. Kwa hiyo saa hizi mwisho wao wa kuwapokea, wakawapokea uwanja wa ndege, wapige ngoma zao, wakishafika maeneo fulani, wakishaingiza hotelini, baada ya hapo shughuli sasa tunabaki nayo sisi wenyewe wenyeji wao.
Wanasema kuwa kule hamna marefa wa NBC ambao wanatoa penalty hat-trick na red card.
Ya, ni kweli hakuna hao marefa, na ndio maana mpaka sasa sisi hatujategemea hao marefa, ndio maana tuko robo finali. Waliowategemea hao marefa au waliotegemea kupangiwa kikosi cha pili wako nje ya mashindano. Nadhani wenyewe wanajua, wakisema kwamba kule hakuna hao marefa wanajigusa wenyewe, sijui unaelewa. Sisi tumecheza na hao marefa na ndio maana mpaka sasa tumewapiga kwao, tumewapiga kwetu, tukaongoza kundi, tumeenda robo finali. Je, hao wanaosema kule hakuna marefa wamefika wapi? Wanatakiwa wajiulize, sio kujifunza tu, kujiuliza.
Wajifunze.
Tunawaambia kule hakuna marefa, wenzetu mbona wamefanikiwa? Je, walikuwa wanachezesha marefa ya kibongo wakati mpaka tunafika hapa? Tumecheza na Tripoli, wamechezesha marefa ya kibongo? Sikina Mabulu wamekufa. Tumerudi, tumecheza na Constantino, tumecheza na Sfaxien, si ndio? Wote hawa marefa walikuwa wa kibongo. Sasa kama wanategemea maamuzi ya kina Ramadhani Kayoko, ndio hao watabaki, sisi tutakwenda tu.
Na wenyewe waliongea kwa tafsiri ya kile ambacho kilichotokea kwenye mchezo wenu uliopita na michezo yenu kadhaa hivi. Simba Sport Club amekuwa ndio muumini wa kupata penalti nyingi zaidi na maamuzi tata kuhusiana na hizi mara nyekundu, mara kadi zote mbili kwa mkupuo mtu anaoneshwa, mara nyekundu tu mtu from nowhere. Ndio maana wenyewe akaongea kwa hichi ambacho Simba Sport Club wananufaika nacho.
Si penalti tunapata mpaka kimataifa, ambako huko marefa hao hawapo wa kibongo. Mpaka mechi za kimataifa si tunapata penalti. Ili upate penalti lazima mchezaji wako aingie kwenye boksi la mpinzani, lazima awe hatari na sio machachari.
Awe
Hatari. Akiwa hatari kama Mpanzu, we penalti utapata tu. Akiwa machachari kama Pacome, utaishia kule, hawezi kupata penalti.
kwa hiyo Pacome ni machachari.
Ni machachari, ni machachari. Sawa? Ila Mpanzu ni hatari. Sijui unanielewa? Hapa ndio kwenye utofauti. Kwa hiyo kama unakuwa na wachezaji hatari kwenye eneo la penalty box la mpinzani, wewe utapata tu penalty. Kama hujapata penalty utascore tu goli. Sawa? Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa uwe na wachezaji wa aina hiyo. Kama hauna, unaye mchezaji kama Pacome, unaye mchezaji kama Mzee Chama, unaye yani
Mzee Chama ndio nani huyo? Mchezaji mpya?
anakaa benchi hadi kwenye harusi.
Anagaa?
Yaani inasikitisha sana. Anakaa benchi hadi kwenye harusi.
Au sio mambo yake yale?
Sio kwamba sio mambo yake, ila tu ni kumtenga huyu jamaa. Umeelewa? Sababu wachezaji wa Yanga wote wamemsusia Chama. Sababu Chama ana records ambazo wachezaji wa Yanga wote hawana.
Ndio maana wanamtenga.
Wanamtenga mpaka na makocha. Oh, mpendi huyu jamaa kwa sababu anapendwa na injinia. Hawampendi huyu jamaa kwa sababu ametoka Simba. Sasa hivi wanasema kwamba anawafanyia mipango Simba. Yaani Chama anatusaidia Simba kupata matokeo. Anauza silaha zao, ndio maana wanamtenga. Hii sio sawa. Chama amemchukua akiwa amenenepa, Chama anang'aa. Sasa hizi Chama ukimwangalia anatia huruma Yanga.
Wasema Chama kanawiri.
Yaani hamna, ndugu yangu, Chama hana furaha kwenye maisha yake sasa hivi. Chama alikuwa Simba ana furaha. Kwanza mimi niuma. Bora tuache kumuongelea Chama, tuache kiukweli.
Imekuuma sana.
Imeniuma sana wanachomfanyia Chama. Tuache bana, tuache kumuongelea Chama.
Mechi inayofuata mimi na kucheza dhidi ya NBC, mimi na kucheza dhidi ya Azam. Na kumekuwa kuna kauli ambayo ilikuwa inaendelea hususan ya aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Azam FC alisema kuwa mkienda kukutana Simba, mkiwa mnafanya maandalizi ya kukutana na Simba Sport Club Azam, maandalizi yanakuwa sio magumu sana, yanakuwa maandalizi mchekea. Ila wakijiandaa kukutana na Young Africans, maandalizi yanakuwa titi for tati, mfupa mgumu. Pengine watu wakanukuu na matokeo ambayo Simba Sport Club anayapata dhidi ya Azam. Azam ni mchekea kwa Simba Sport Club, anamsaidia.
Oh, kwanza ni sawa, inawezekana watu wakawa wameliangalia kwenye engo hiyo kwa Amri Kiemba kwamba kusema kwamba maandalizi hayawi kama ya Yanga. Mpango wa timu kwenda na kucheza na timu nyingine yoyote lazima inakuwa mipango tofauti tu, haiwezi kufanana. Kwa hiyo Amri Kiemba wanaweza wakawa wamemnukuu tofauti na kusema kwamba inakuwa mchekea, wanaenda kuwaachia. Ila Yanga ni wavunja kuni ujue. Ukienda kucheza na Yanga inabidi ujiandae kwa kuvunja kuni, inabidi ujiandae kwa mibavu. Wakati huo wakina Zawadi Mauya, wakati huo wakina Kibwana, wakina nani, yani hao ngumi ngumi nini miguvu, umeelewa? Kwa hiyo ukienda kucheza nao wakati huo wanacheza kina Amri Kiemba, yani Azam wakati wanaenda kucheza na Yanga, Yanga si ndio hao wavunja kuni?
Ndio maana walikuwa wanajiandaa sana.
Lazima ulale, ukikesha unafanya mazoezi kwenda kucheza na Yanga. Umenielewa? Kinyume na hapo Yanga watakutia ngumi, watakufanyaje? Utatoka wewe unaugulia. Kwa hiyo Amri Kiemba alikuwa sahihi. Ukienda kucheza na Simba, fanya mazoezi, relax kwa mazoezi ya mpira. Si ndio soka biliani?
Soka biriani maziwa.
Si ndio, sijui unanielewa? Kwa hiyo huwezi kutumia miguvu, uendi ukakeshe gym. Unafuata nini ndugu yangu? Unaenda kucheza na Simba. Simba lunyasi wanapiga pasi, wanatembea, mpira nafasi kuachiana. Ndio maana sisi hata kafu wanatupenda ujue. Kwa sababu mpira tunauonyesha. Hivyo Jean Charles Ahoua umemwona lini kadi ya njano kwa kumchezea mtu faulu?
Yes, namba 10 hawezi akapata.
Hawezi akapata. Mbona namba 10 zingine wanapata wavunja kuni huko kina Mudasiri haya? Au wanacheza namba ngapi ndugu yangu?
Yule kiungo mkabaji.
Kiungo kwani sikataki namba 10 si kiungo? Kama Mudasiri haya mkabaji, Ali Gaucho naye
Mkabaji ya chini kabisa.
mkabaji wa chini. Kwa hiyo sasa ndio maana nimekwambia Debora Fernandes Mavambo umemwona lini kapata kadi ya njano kwa kumchezea mtu rafu?
Tumesahau.
Umesahau? Kwa hiyo maana yake unaona kabisa Simba Ina wachezaji wanaofundishwa kwa kucheza mpira, sio kurukia rukia watu.
Kumbe kuna watu wanafundishwa kurukia watu.
Kurukia watu tu. Hujaona juzi na Namungo? Hivi kweli ile alofanyiwa mchezaji wangu nani
Mukwala huyo?
Dese Mukwala. Ile kweli ni mpira? Mpira ushatolewa nje, lakini angalia action, react ya mtu alivyokuja. Anakuja kumvunja mtu mguu kabisa. Zile ndo kaliba za Yanga zile. Umenielewa?
Au upande wa pili walikuwa wanataka wachezaji waumie ili msifanye vizuri April.
Hiyo ipo sasa hivi, tushaijua ndio mbinu yao mechi zetu sasa hivi, ila kwa sababu tunaenda kucheza soka watu tunaojua mpira. Tunakutana Simba dhidi ya Azam FC. Azam FC pia ni watu wa kucheza mpira. Unajua Feitoto hata ukimfikiria wakati yupo Yanga alikuwa anakula sana mikadi ya njano. Sababu Yanga sio alikuwa anamfundisha. Lakini muangalie Feitoto wa Azam FC. Kadi ya njano na sawa, wewe soft, yeye anagawa upendo, kimbia kwenye nafasi, achia mpira, nipe mali, nikupe mali, imekaa vizuri, anapiga mtoto wa watu. Umeelewa? Lakini Yanga kila siku Feitoto alikuwa anakula kadi za njano na nyekundu. Sasa hii ina utofauti. Yanga akikutana na Azam, Simba akikutana na Azam. Yanga akikutana na Azam lazima kocha wa Azam akae chini awaambie, oya wale jamani, mguu wa shingo, mguu wa roho. Fanyeni mazoezi. Fanyeni mazoezi ya nguvu. Wale jamani, mguu wa shingo, mguu wa roho. Kimbiza tukimbizane. Umeelewa? Sasa akienda kucheza na Simba, anawaambia tu, oe jamani, pasi.
Ila
Mazoezi soft tu. Umeelewa? Kwa hiyo tukikutana tunapiga mbungi. Na hakuna dabi inayovutia na kufurahia kwenye soka la Tanzania kama Simba na Azam.
Mzizi Madabi.
Mzizi madabi, sio ukisema Mzizi madabi itakuwa hata auto ni Mzizima dabi dhidi ya Azam, si ndio? Simba na Azam, hakuna dabi ya Bongo inayovutia uwanjani kama Simba dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Simba. Hizi zingine zilizobaki wenzetu wavunja kuni. Uliona dabi iliyopita, dabi ya Kariakoo ya mkondo wa kwanza?
Niliona.
Wewe uliona vitu gani mle? Si Kayoko tukaamua kuleta undezi wake. Si uliona vitu vilivyofanyika? Yaani mpaka Kibu Denis manake alikuwa avunjike mguu wamtoe nje. Labda ndo Kayoko angeamini kwamba hii kaumia.
Kaumia kweli.
Lakini walimrukia mara ngapi? Muda asili yake akamrukia. Yule nani Baka karuka, sijui Jobu karuka naye. Yaani ni kukanyaga tu.
Wachambuzi wanasema kuwa huu Mzizi Madabi ni mchezo wa kawaida sana. Miongoni mwa wachambuzi wanasema ni mchezo wa kawaida sana. Ni sana mchezo wa Namungo na Simba au Simba na JKT. Ni mchezo wa kawaida sana, manake ukija ukaangalia mchezo unakuwa wa upande mmoja.
Kuna wachambuzi na wachuuzi. Inawezekana hao wamejitenga. Kwa mchambuzi anayejua kazi yake hawezi kusema hii ya kawaida sana. Umeelewa? Kwa sababu mechi ya Simba dhidi ya Azam ni moja ya vivutio kwenye ligi ya Tanzania, kwenye mpira wa Tanzania. Sawa? Hivi wewe mechi ya Simba dhidi ya Azam unaweza ukafananisha mechi ya Singida na Yanga? Huwezi kufananisha.
Zote ni mechi ya
Lini Azam wanacheza na Simba wameweka kikosi chao cha kwanza nje, wakaingiza kikosi cha pili? Lini?
ngumu.
Ishawahi kutokea?
Haijawahi kutokea.
Je, hilo umelishuhudia Singida dhidi ya Yanga?
Ile sio dabi.
Ulilishuhudia? Sio dabi, ulilishuhudia? Si big mechi? Ulilishuhudia kwamba si uliona kwamba kikosi cha kwanza cha Singida kimekaa nje?
Iko rotation hii.
Rotation yani rotation dhidi ya Yanga. Kwa nini usifanye rotation dhidi ya JKT? Kwa nini usifanye rotation dhidi ya Mashujaa? Kwa nini usifanye rotation dhidi ya Tabora? Kwa nini usifanye rotation dhidi ya mwingine? Hivi anaweza Singida akafanya rotation dhidi ya Simba kama ile?
Ngumu.
Tutawapa 8, si hatuna mzaa.
Ukifanya rotation kama hiyo.
Mechi ya undugu ile. Mechi ya undugu. Mechi ya timu za waheshimiwa. Sawa? Hii sio sawa, wanatuharibia tu mpira yani. Ni uchafu tu. Lakini huwezi kukuta Azam na Simba wakafanya hivi vitu. Hata kama wanazungumzwa sijui ndugu moja sijui nini. Unajua sio kwamba kila mtu ndugu moja. Si tumecheza juzi na Namungo. Sawa? Si timu ya Majaliwa ile. Majaliwa si Simba. Majaliwa si mwanachama wa Simba. Uliona kuna ujinga wote umefanyika pale? Uliona kikosi cha kwanza kimekaa nje? Si uliona bato ya jasho na damu pale? Si uliona Namungo wanavyohitaji matokeo? Kwa nini tusipate mechi kama zile Yanga dhidi ya Singida Black Stars? Kwa nini wamemfukuza Patrick Aussems? Kwa sababu kawakazia.
Kumbe ndio sababu hiyo.
Ndio sababu wamemuondoa. Sawa? Na sijuzi tu Patrick amesema kabisa kwamba hata wachezaji Wamenipigia simu, hawafurahishwi kwa kupangwa kile kikosi. Yaani mechi Yanga anacheza dhidi ya Singida, wachezaji wa Singida wengine wenye malengo, wenye kujielewa wamechukia. Umenielewa? Wamechukia ile mechi.
Wamechukizwa.
TFF wewe nani usichukie mwenye mpira wako? Kama wachezaji tu wamechukia, we TFF mwenye mpira wako ni nani usichukie? Tuamke wa Tanzania kama tunahitaji mpira ufike upige hatua yani.
Tumalize na hili kwa msimamo sasa hivi wa ligi ya NBC jinsi ulivyo. Mchezo wenu dhidi ya Azam mkishinda na wenyewe wakishinda zinabakia zile zile alama mbili. Wenyewe wanacheza kesho dhidi ya Mashujaa ya kule Kigoma.
Hatuna mashaka na hilo kwa sababu ni namna moja tu ambayo sisi tunahitaji ni kushinda mechi zetu. Kwa maana hao washinde, tushinde, washinde, tushinde, washinde, tushinde, lakini wakumbuke kuna muda hao watasimama, sisi tutacheza kipolo chetu. Hapo ndo tutakapomrudisha mkiani.
Atarudi nyuma.
Atarudi tu. Kwa sababu si lazima sisi tukichukua pointi tatu zetu za Dodoma Jiji, maana yake tutapita. Tutapita tu. Kwa hiyo hana namna ya kutuzuia. Sisi tunachohitaji ni kushinda mechi zetu zilizokuwepo mbele yetu. Ndio kitu ambacho tunakihitaji tu.
Okay, shukrani.
Asante sana.